Na mtazamaji, tukisonga mbele ni kwamba baadhi ya Wakenya wanaoishi katika eneo la mpaka wa nchi jirani ya Uganda wamelazimika kutafuta njia mbadala ya kupunguza gharama ya maisha inayotokana na ongezeko la ushuru wa thamani kwa mafuta.
Wakenya hao sasa wanafadhilisha kwenda kununua mafuta nchini Uganda, na kama anavyotupasha sasa mwanahabari wetu Zaccheaus Mwasame ni kwamba wengi wanadai kwamba serikali imepuuza kilio chao.
Wenye magari pamoja na bodaboda sasa wanategemea kununua mafuta yao kutoka nchi jirani ya Uganda ili kuendeleza biashara zao wanazosema zimeathirika kutokana na ushuru wa ongezeko la thamani wa asilimia 16 kwa mafuta.
Mimi naona nitakuwa nachukua hapa Uganda na naenda kufanya kazi Kenya. Juu mimi nafanya kazi Bumala. Sasa itakuwa rahisi sana. Nitakuwa nafanya kazi Busia nikikunywa mafuta hapa Bumala, amini Uganda. Pia sasa hii 131 na mimi naona hapa ni 110. Si hata heri ni kunyunga mafuta hapa kwa boda. Juu hapa kuvuka geti hakuna kitu nalipia. Ni kukunywa mafuta na kuenda. Bora upewe gate pass.
Na nimekuja tu kibiashara, lakini nikaona hapa mafuta iko bei cheap kuliko Kenya. Juu Kenya siku hizi mafuta imepanda shilingi 15. Sasa ukihesabu per liter, naona imeongezwa na 2000 zaidi ya yenye tunakunywa, yenye huwa tuna fuel kwa gari. Kwa hivyo ukikuja kuchukua mzigo hapa unapata ni advantage kidogo. At least unaokoa kitu.
Wamiliki wa vituo vya mafuta huko Uganda wanasema kwamba mauzo yao yameongezeka maradufu kwa siku mbili sasa kutokana na idadi kubwa ya wateja wanaotoka Kenya.
Here, fuel, it is cheaper than Kenya because here at Shell Uganda, we are PMS, we are at 4,080 and the Argo we are at 3,750. At Kenya, PMS is on 5,000, then Argo is on 7,000.
Saa hizi gari za Kenya zinakimbia kuja kunywa mafuta. So tunaomba serikali iangalie, wanasema East African Community, COMESA ni moja. So tunaomba waangalienga wakae waliweka bunge pale Arusha, tunatembea tukienda kule kununua vitu zingine. So tunaomba akikaa kwenye bunge, ile bunge mwenye waliweka, wajaribu kubalance hiyo vitu, wasikae kama ametuweka East African Community kama ila nchi inajamulia.
Lita moja ya petroli nchini Uganda ni kati ya shilingi 108 hadi 110 pesa za Kenya, huku lita moja ikigharimu kati ya shilingi 126 hadi 130 hapa Kenya. Zaccheaus Mwasame, NTV, Tororo, Uganda.